Hamisa Mobetto naye ameamua kuvunja ukimya na kujikuta akimjibu Wema Sepetu, japo kwa njia ambayo siyo ya direct, lakini moja kwa moja unaelewa kabisa hiki ambacho amekiposti kinalenga ama kinahusiana na jambo ambalo limekuwa likiendelea kuanzia siku ya jana mpaka leo hii mtandaoni. Moja kati ya main topic ndo hiyo hapo, na ni jambo ambalo Tanzania Sweetheart Madam Wema Sepetu alilianzisha mwenyewe, ni katika harakati za kuwashukuru vipenzi vyake kwa support aliyoionyesha kwake na upendo, huku akiamini kwamba bila sisi mashabiki ama bila mashabiki zake, nguvu tunayompa, upendo na mshikamano, asingeweza kufikisha milioni 10 followers ambao ndo anatamba nao mjini. Sasa katika harakati za kushukuru akajikuta kuna maneno anayaandika pale design fulani hivi kama waja wameatafsiri kivingine, lakini bila shaka alikuwa anamlenga huyu Hamisa Mobetto. Na ni kweli kuna namna ambavyo kuna vitu ambavyo vinaonekana wewe mwenyewe unaona kabisa kuna ushindani. And of course katika mambo kama haya kusipokuwa na ushindani unadhani kutakuwa na kitu kinachoendelea. Watu ndo vitu ambavyo wanavipenda, na ndio maana hata hii story imekuwa ni moja kati ya story ambayo inashambuliwa sana huko mtandaoni, kwa sababu kila mmoja anazungumza lake. Sasa tumemwona namna ambavyo Wema Sepetu alivyoandika ujumbe wake, huku akiendelea kusisitiza kwamba hiyo 10 followers ama hao wafuasi milioni 10 wala hakuwapata kwa kutumia nguvu, yani bila nguvu, kwa sababu tumemwona Wema Sepetu hata aliacha kuposti mara kwa mara, si kwamba na biashara ile duka lake la nguo za watoto kwa kweli hatujui liliishia wapi, ubalozi sio kivile, lakini Hamisa Mobetto kila kukicha tumeona namna ambavyo anapambana, licha ya kwamba Hamisa Mobetto watu si kwamba wanamjaji kama ni mtu ambaye anashindana na Wema Sepetu, ila tu ni mtu ambaye anaonyesha mapambano, na ndio maana hata kampuni nyingi zinaweza kumuona na kumpa madili yao, kwa sababu hata jina lake pia limeanza kusikika ama kutambulika katika nchi nyingine, mfano huko kwa kina Rick Ross na watu wengine kama hao ambao wameonekana kumfollow Hamisa Mobetto. Kwa kweli milioni 9.9 si haba, kwa sababu yeye ameanza, yani tuseme kwa Hamisa Mobetto na Wema Sepetu, Wema Sepetu ndo alianza umaarufu ama alianza kujulikana 2006, lakini huyu Hamisa Mobetto yeye alianza 2010. Kwa hiyo unaona namna ambavyo kila mmoja alikuwa anajaribu, Hamisa Mobetto alikuwa anajaribu kukimbilia ama kutafuta kumpata Wema Sepetu na kumshinda pengine. Unaelewa hata darasani hakuna mtu ambaye hapendi kushindana ama hapendi kumfikia mwenzie na kumpita. Kila mmoja anatafuta kile kilicho bora, kila mmoja anatafuta ile namba bora bana. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Sema huku sasa, mara baada ya yeye kusema vile Wema Sepetu kwamba ni mtu ambaye anatumia bila nguvu, yani amepata hiyo bila nguvu, kwa hiyo yote yule atakaye mfuatia na kumzidi pengine hataki battle, yani hataki competitions, hataki mashindano, ifahamike kwamba yeye ndio mtu wa kwanza, full stop. Na kila mmoja ambaye alikuwa akija kumuuliza kuhusiana na hilo anasema hivi, unajua maana ya bila kutumia nguvu, kwa akawa anasisitiza. Wengi sana walitamani kusikia jibu la Hamisa Mobetto, na kama unavyofahamu Hamisa Mobetto si mtu wa mashambulizi, si mtu wa kujibu. Yes, yani si mtu wa kujibu kihivyo. Yani ukimwona kajibu jua kwamba yani sijui kaamkaje siku hiyo. Mara nyingi sana ama mambo mengi sana huwa anayapotezea. Sasa kupitia kwenye Insta story yake Hamisa Mobetto kuna kitu ambacho amekiposti. Bila shaka mafansi wa Hamisa Mobetto hili jambo limewakera na wamejikuta wakimtetea. Unafahamu hasa hapa sasa kwa ule utimu kila mmoja anatetea timu yake. Kwa upande wa Hamisa Mobetto wanasema ni kama ugomvi fulani hivi, Wema Sepetu ni kama anauanzisha, lakini brandi ya Hamisa Mobetto kwa sasa ni brandi kubwa. Kwa hiyo hata Wema Sepetu hapaswi kushindana kabisa ama kumzungumzia Hamisa Mobetto kihivyo, kwa sababu ana nguvu kubwa, na hapo asishangae tu kesho kesho kutwa akampita hata hiyo milioni 10 yake. Lakini ndio hivyo, Wema Sepetu ameshatangulia kusema kwamba hata atokewa kulizidi ifahamike kwamba yeye ndiye wa kwanza. Anajua kabisa kwamba Hamisa Mobetto ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa na ana nguvu pengine za kumzidi, ndio maana amejihami.
Sasa hapa kuna huyu anayejiita Coco Jada ambaye anajidai kwamba yeye ni mama mdogo wa Hamisa Mobetto. Kupitia kwenye Insta story yake aliweza kuposti picha ya Hamisa Mobetto na kuandika hivi, nyie hivi mnamjua huyu dogo hanaga time na mtu mpaka aamue mwenyewe. Mi mwenyewe mama yake mdogo hana time na mimi mpaka aamue mwenyewe, yaani ana tabia zangu kabisa, halafu hapendi kujibizana na kwa mdomo, yeye ni kwa vitendo tu. Akamtagi mama Mobetto, lakini akamtagi na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto alichokifanya, alichukua ule ujumbe na kuweka kwenye Insta story yake. Unafahamu, hakutaka kuonekana kwamba kaandika yeye, lakini kitendo cha kuchukua ule ujumbe na kuposti hapa ni kama yeye sasa amezungumza kwamba hana muda wa kumjibu mtu ama hana muda wa kushindana na mtu ama kujibizana na mtu. Ni kwamba yote yanayoendelea anayaona na anayashuhudia, ila si mtu wa kujibu. Light kama hapo Wema Sepetu angekuwa amemjaji mtu kama Gigy Money pengine, ama mtu kama nani ambaye anapenda kujibujibu haraka, mfano Wema Sepetu, I mean Zari na watu wengine kama hao, basi tayari sasa hivi angekuwa ameshajibu. Lakini Hamisa Mobetto ni mtu ambaye yani anaweza akajibu baadaye kabisa kwa pengine wewe umeshasahau. Kwa hiyo ni kama hapa anaendelea kupigilia misumari haya maneno ya mama yake mdogo kusema kwamba yeye ni mtu ambaye hapendi kujibizana. Yaani ni kama anamwacha tu Wema Sepetu aendelee na mambo yake, ila hatomsikia akizungumza chochote kwa sababu hapendi, yani hanaga tabia kabisa za kuongea ongea. Yeye ni mtu mkimya mkimya tu mpaka aamue mwenyewe. Kwa ndo hivyo Hamisa Mobetto ndo huyo hapa anakuambia hana muda wa kujibizana kwa mdomo, ni vitendo. Je, ni vitendo gani atakavyovifanya? Sasa je, ndo ataanza kutafuta maroboti wa kumpita ghafla? Maana hapo unajua tunaweza tukasema hivi, ile milioni 9.9 ya Hamisa Mobetto mpaka sasa, na kwa namna ambavyo mambo haya yameanza, unajua the way unavyomzungumzia mtu na ndivyo ambavyo watu wanapata nafasi ya kumtafuta na kumuona, je, ni mtu gani, especially wale ambao hawamfahamu. Kwa hiyo watu wanazidi tena kuongezeka pale, unaona. Kwa hiyo pengine Hamisa Mobetto anaweza akaifikia namba ya Wema na kuipita na ndo kama hivyo Wema Sepetu kashaeka msisitizo wake kwamba itambulike ndo wa kwanza Tanzania, kwa hata mtu mwingine akija yeye ikumbukwe kwamba ndio mtu wa kwanza. Yani hiko hivyo. Sasa watu wanasema mbona kama Hamisa Mobetto anateseka hivi? Lakini kuna wengine ambao wametoa maoni yao kwa upande wao na kusema kwamba huyu Madam Wema Sepetu atulie tu kwa sasa hivi, kwa sababu Hamisa ndio habari ya mjini. Kwanza hana timu, hana kitu kilichompa ufame. Bana, kama kwa mfano kiki au shindano, na kinachomsaidia Hamisa anajielewa, sio kama Fudenge, alijua hatotokea mtu wa kumzidi. Oyae, hiyo 10 milioni nini Misa na 9.9, imagine kamkuta, kwa nini asiumie? Ona dili Misa nazozipiga na hana makuu, haringi na mtu Fudenge sasa anasikia kwa sasa anasifika. Au basi Misa, keep it up, usirudi nyuma, wache wajiongeleshe na wala usiwajibu. Wengine wana umri wa mama zako, usijepata laana bure. Mwingine akamwambia kwamba mkumbuke Hamisa ni mama, anatafuta kwa ajili ya watoto, hebu mwache apambane. Kwa mafans wa Hamisa wamejaribu kumkingia kifua Hamisa Mobetto kwamba hapo anayeteseka ni Wema Sepetu. Ameamua kusema hivyo kwa sababu anajua kabisa kwamba huyu Hamisa Mobetto anakuja juu kweli kweli. Yaani anakuja juu na yeye mwenyewe anamuona, kwa sababu Wema Sepetu ndiye aliyetangulia, lakini bado Hamisa Mobetto amekuja miaka ya hivi karibuni tu, lakini ana nguvu, ana spidi, ana hivyo, yani namna fulani hivi ndio hiyo ambayo Wema Sepetu anamuona kama anatumia nguvu na mambo mengine kama hayo. Anyway, mimi sijui hii issue itafikia wapi, lakini hiki ndicho kitu kinachoendelea. Hamisa Mobetto anakuambia yani yeye ni mtu ambaye hana tabia kabisa za kujibizana kwa mdomo, ni vitendo tu. Yani kitu gani atakachokifanya Hamisa Mobetto kwa vitendo kututhibitishia kwamba yeye bado yuko juu tu, licha ya kwamba Wema Sepetu amesema hivyo kwamba yeye ndo wa kwanza ama anaonekana kuwa mtu wa kwanza bila kutumia nguvu. Jamani, Huyu hapa ndo Hamisa Mobetto, hanaga kabisa time na mtu, ni mpaka amue mwenyewe. Ni kwa maneno ya mama yake mdogo, lakini naye yeye ameyachukua kuyaposti. Anamaanisha kwamba alichokisema mama yake mdogo ndicho ambacho alicho nacho yeye, ama ndivyo alivyo, kwamba hana muda na hapendi kujibizana kwa midomo, yeye ni vitendo tu. Jamani, je, ni nani hapa anayeteseka? Ni Hamisa Mobetto ama ni Wema Sepetu? Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Mary Joseph nikutakia.